Unakwanga na morning voice ama unaanzanga tu "Morning, babe"?
Ah. Mi venye unasikia naongea hivi, naongeanga hivyo asubuhi hadi usiku.
Constant?
Yeah.
Ai bana.
Sinanga change, sinanga ati deep voice.
Hata huwezi turn mtu on asubuhi.
Ati oh,
Mse hawezi turn on mtu asubuhi.
Ati babe, babe,
Ati, yeah? Si ndio uko zile tu za "Yo babe."
You babe turn.
Ah. Siku moja utatoka hivi, like, even us girls, we have our morning voices, we have our morning, so nini, bass voices.
Eh.
Eh? Siku moja utaambiwa inama kijana na utainama.
Ah, hapana. Kwani tuko jela?
Haya.
Kwani tuko jela ndio niambie ni nami?
Utainamishwa. Endelea kuwa na constant voice, usikuwe na asu ya asubuhi.
Unajua nilikuwa nasikia msee alikuwa anasema jela. Ati jela, kuna jela zingine mbaya hapa Kenya zenye mnalala tu hivi kwa hall. Nyinyi wote wengi mmepangana hivi. Mnalala wote hivi. Wote. So ukitaka kugeuka, ufai kugeuka venye mnageuka kwa kitanda yako ati uko free. Unaweza geuka uangaliane na mwanaume mwingine ameangalia side yako. So kugeuka ni pattern.
Lazima prefect yeah, lazima inafika gedha, alafu mnaambiwa na guys, it's time to turn over, muna turn over, eh?
Mnageuka nyinyi wote. Eh. Mna turn, mnageuka sasa, mna rest sasa side ingine.
Na ujue unaangalishia nani haga.
Huko juu ukizubazuba pia hapo utafanyiwa cross pollination.
Kizubazuba haya. Wewe unaangalisha nani haga?
Inaweza cross hivi msee ageuke bibi.
Haga yako iko wapi?
Upate mjamaa amekugeuza bibi yake.
Wewe.
Sasa hii nini niko cheki pia ati huko kando pia wewe ukilala zaidi yako mwingine pia ananyonga ziara zake huko. You just mind your business. Na ukikazwa kama bladder yako si tight, uamke uende loo, space yako imechukuliwa.
There's
Sasa utainama tu.
this police who said, "Karibuni gerezani, gerezani ni yetu, usiogope kukuja, kila mtu anaita nini amekaribishwa." Anyways, guys, welcome to it's another episode of IT'SAWRAP.
But unajua kwa hizo ukiwa huko saa hauna shida ya hii economy. It's your right to eat. It's your right to sleep. It's your right to access nini inaitwanga aje healthcare services
One day, guys, I should give you a story about the prison because I have had two relatives wakiwa ndani, so.
through our taxes. Mbona si wewe? Kila saa tu ni relative. Mbona si wewe ulikuwa ndani tuambie experience?
Muogope, mchunge. Anyways, let's start our episode, guys.
Episode ishaanza. Episode ishaanza.
Wacha tuanze topic za leo, wadau.
We tuendelee tu na story ya jela.
Ama uko nini? Unajua labda ako in a blunder, alafu like you are planning to be arrested very soon.
Mimi?
Eh.
Si sasa niko arrested. Hii economy ya Kenya ukiwa ndani si uko arrested. Hauko free. Ukikaa mahali unanunua nyanya moja 20 bob. 20 bob ama tatu 50.
Unajua kungara?
Hiyo ina affect mtu mentally.
Unajua kungara? Tunakuanga na ile time inafikanga kama leo Friday nini, let's say time kama Fridays hivi. Kunakuanga na kilori kinatembeanga saa 5. Ukashikwa na hiyo lori, my friend. Like, I don't know, it's like unashangaa kwani mko na curfew.
Lori ya gava.
Okay, inakuanga Mariamu na lori. Ukiingizwa ndani, kama una elfu ngako zako ngapi tatu, we kutoka ngojea next week.
Unaenda Pangani?
Ndani.
Ai. Na mimi venye napatanga na wagotea wakishikashika watu unaenda tu ziara zangu.
Again, the good thing is ukiwa na dem kama mimi huwezi bebwa. Unajua sasa ukiwa peke yako unakaa tu gaidi.
Gaidi.
Unakaa tu nini, unakaa smuggler.
Sikia sasa wewe.
Unakaa tu mtu anaweza piga piga tu mtu hapo hivi ushikie msee yo yo yo, toa toa vitu zako.
Na hii topa.
Lakini mkiwa na mimi at least mnaonekana, ah, yo bro, kumbe at least haina shida, boss kwaje.
Si
Hata unaweza itwa boss.
sikuwa naona ingine wanashika mama mwingine hapa chini, alafu sasa anaona je ni madam. Yeye hawezi shikwa ingizwe kwa Mariamu. Akapata polisi sana courtesy. Kofi moja tu kama ameingia amenyamaza, ameingia huko ndani ya kakaa peke yake huko.
Wa?
Mpaka na wapi? Mpaka Central.
Lakini hao makarau tuhangaisha, man.
Na kuna heri kana mwanaume akushike than mama. Mama anakuanga na mashida mingi, anakufinya proper. Hii anataka ku prove something.
Kuna karao fulani alirushanga tear gas karibu na apartment yetu.
Sasa tukadhani ni gas inalipuka.
Itarabana.
Alafu tumeingia lift, alafu tuna shout ni nini, another boy next to us akashout ni Progas, like kwani anajua harufu ya Progas, ati ni Progas. Kutoka nje unajua unalia macho unalia, tuko zile za get out. Alafu sasa wale watu wa 420, tafadhali tuko tunaomba Mungu watu wa 420 wasiamue kuenda hapo stairs, wasiamue kuanzisha 420 hapo stairs. Hey, so tumeshuka hivi tunapata tear gas. Msee, moshi yote ni tear gas. Ako hapo tena akarusha ingine pa. So ilibidi makara wengine wakuje na Probox wakamuhug. I don't know, the guy was going through mental hell ama mental, I don't know.
Talking about mental health, unajua wa so many people wenye hii society yetu venye tunakwanga tumeweka design ya we cherish, inaitwangaje, we cherish mediocrity na tuna step on inaitwangaje, weakness. Unajua mental health ni kaa ile state yenye unapata somebody has been given a burden that by nature they are not meant to carry, not meant to carry, they themselves, mentally they cannot be able to handle it. Sasa unapata most of the time you see guys here, if people would have been walking with the situations they are in written on their faces, eh? I'm telling you, some of us could have been crying and feeling pity for most of them. Guys are going through a lot here, both children, men, women, grandparents, everybody is going some shit outside here that is bad.
Hey, everybody's going through something, man.
And some are even, inasemekanangaje, some are even, you cannot be able to tolerate it. Not even tolerate it, you'll be surprised. Can I say surprised design ya is shocked, amazed, kitu kama hiyo. Juu unapata sometimes unakaa hivi, unaambiwa na society like kaa ngumu, you're a man, eh? You're a man, unafaa umeze mashida zote, eh? Usilielie online, usitafute, usienende kuambia wasee mashida zako. So unapata hizi shida zinafika, umecharge hiyo battery, charger imepita 100%, imeingia 101. Ikishafika 101 na una msee wa kushare nayo hiyo nini, hiyo stuff, unapata hii scenario si kitu poa, una flip. So that's why unaingia, kuna so many suicides. Unapata msee ameruka juu ya building, dem ameruka juu ya building. See the other day tu hii kesi yenye inaendelea sahii ya huyu msichana wa MK, is it MKU ama ni shule gani hiyo Thika Road, huyo amejitupa?
Ndiyo, ndiyo.
Ni MKU?
Ni MKU?
Githinji. Huyu msichana anaitwa Githinji mwenye alijitupa kwa building hapa juzi juzi kwa Kilimani.
Hebu niangalie. Let me check. Ni wa MKU.
Ni wa MKU.
I think ni wa MKU because yeah, I'm seeing a lot of campuses going through with that notion ya kumlilia haki yake.
We can't say that's mental illness, but we don't know what transpired, eh? What transpired, but probably aliona akiishi na whatever imemfanyikia hawezi endelea, so maybe akaamua kujitoa maisha tu, akaona kujitoa maisha ndio better.
I was Just another thing about that, Lamech, is we have seen different perspective in that case, okay? The good thing, guy alijiamina, alitoa record, nini alikuwa amerecord a video. It's all over the internet. Kama wenye hawajaona mnaweza pia angalia hapo X, utaikosa vizuri. And then he was like, he called the owner of the BNB before the girl ajirushe. He called the security, anaambia wasee, dem anadai kujiua, anataka kujiua. Mi sijui rada ni gani, but this girl wants to kill herself. And the girl was naked. Eh? And then all of a sudden akajitupa. So again, the autopsy was done, and then kulikuwa tina ni the results were ati the girl had some injuries. He had broken limbs and pia ma injuries kwa mwili. Okay? So tena injuries tena unashangaa ya injuries ilitoka wapi?
Hizo injuries zilitoka kwa commotion yenye walikuwa nayo kwa nyumba.
Alafu tena hata kama ni hiyo vita, like you could have run for your life, not throw yourself. Mbona ujirushe?
Si nasema mentally aliona hawezi handle.
'Cause clearly the CCTV inaonyesha amerushwa, amejirusha.
Si unasema maybe whatever happened in the house, eh, aliona hii hawezi endelea kuibeba maishani mwake yote. So the only way kufanya ni kufanya nini? Kuruka. Hiyo inafikanga mahali unaona uko na shida fulani, sasa unaona and you haven't shared because unaona ukishare na watu you look like a coward. Na sharing helps, kuongea na wasee kuhusu issues zako.
True.
Kama you know somebody, some guy,
Mm-hmm.
wa hapa wa higher society, jamaa alikuwa na loan za biashara mingi. We talk about millions of money, eh?
Mm-hmm.
Millions of money. Hajaambia bibi yake, hajaambia marafiki, nini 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 nini. Ikafika mahali sasa bangi ni kumtafuta kumtafuta.
Mm.
Ya akaona hawezi handle, akaji nyonga.
Mm-hmm.
Kumbe kwenda kunyonga, the loan alikuwa na own was 123 million, I think so, or something.
Mm-hmm. Mm.
Huku bibi kumbe kwa investment zake, just a week later after amejinyonga, investments za bibi zimerudishia half an M.
Mm. Mm.
But he didn't say, he just kept it quiet. Hataki kustress bibi, hataki kustress watoto, hataki kustress mtu yoyote. Ni ile ataiabsorb, ataiabsorb. Akachukua yote, akaona hii imefika limit sasa. Hiyo aibu yote ya kubeba, bibi ataona sina ganji, watoto wataona sina ganji, neighbors nini. So unajua hii kitu ya kukua kwa higher society and you want to keep it up.
Yeah, and you do, yeah, true.
Huwezi taka kutoka nini, inaitwangaje? You don't want to get out from Karen uende Rongai urudi Ngara, ama uende whatever inaitwa Buru ama Kitisuru.
Mm-hmm.
Hiyo bado utakuwa umeangusha ligi na mahali ulikuwa unakaa. So akaona hiyo kitu haiwezi, mentally flip. Kama unaona pia Tuju na mambo ya land pia imempea ulcers.
Mm-hmm.
Unapelekwa nyumbani. Hata nini aitwange aje? Tumelose maselebu wengi sana juu ya nini? Mental illness, kama kina
Yeah, a lot of celeb, literally.
ule huyu wa nini? Ume alikuwa anatoa Gengetons back in 2020 19, sio anaitwa aje? Huyu mwenye alisue hadi C69 akampea 60K ya relax kutumia beat yake.
Oh my God, do I know the person?
Anajiitanga aje? DJ something. Na kulikuwa hata na ule wa gospel alijirushanga kwa balcony. Alikuwa anaitwanga aje?
Again, sikumbuki majina, but I will remember them.
There was that DJ nimesahau.
Let me check.
Deno ama ni DJ Deno ama ni DJ nani?
Let me check. But mental health.
Huyu Gengeton alikuwa anajiita Momo something. Hebu muangalie huyo hapo. So unapata jamaa hapo hivyo, una mezea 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 vitu mingi. Na madem wenye wanapitia ma stress wanafanyangaje? Juu pia hao mingi zao mingi tunasikia tu hapa ni za wanaume tu ndio wamejirusha rusha. Mademu share.
Hey, let me tell you something.
Na analia online.
But then you people, why don't you share, men? Why don't you share?
Ego, sina kwambia ego, hiyo ego inakuanga kitu ingine noma sana kuachilia.
Haya, si ukuje ushare basi kwa a damn friend kama unaogopa kuambia mwalimu mwenzako. Come and tell me.
If you have a good spouse utashare na yeye vizuri sana na mtapata advice na njia ya kumaneuver hii shit.
Because for me personally, if I have a problem, my friend, aki mwenye ako hapo tu karibu atasikia. I will just mweleza. And once you tell them, it is going to be, unasikianga ni kama kiburden kikubwa, even if they will not help with something, but just by you telling them.
Anaweza kupatia hata the good means na the bad means za kuhepa hii shida, utafeel relieved.
Yeah. Kuepa hiyo yeah, hey, let me tell you something. Aya, let me talk about maybe pregnancy, because hiyo ndio inakuanga common sana.
Pregnancy inawapatia mental nini?
Si kuna wase inaweza wapatia hiyo pia.
Hii inakaa interesting.
Apart from money, najua mimi inakuanga tu money, hiyo mashida za nyumba. But let me try and spice things up. Pregnancy. So, a girl amepata ball, and then kinyangarika ya mtu mwenye amepata na yeye ameruka.
Si yake.
Ni yake.
Hey, hey, but si ameruka si yake.
Alafu amekata. Unaona venye you see people, the way amesema si yake, this is how men do evil. The men are evil. Sometimes, mbona unasema si yake?
Where am I give birth? Where am I give birth?
Wewe si relax. Sorry, ni yako, ni yangu. No, I haven't never given, but I can tell you and something. So dem amekuja atuanze kutuambia about I've gotten pregnant. By the way, like sasa unaangalia huyo dem, unaona hana means ya kulea mtoi. Unafikiria pia familia yake home, because unajua most girls, they tend to take the baby home kwa ocha wazazi. Unaona maparo pia they are suffering. They are suffering as hell, like literally. Sasa ndo boy tena amekataa. Na huwezi mlazimisha.
Ashairuka. Asha skip.
Ameskip hiyo kitu, wewe, eh? Ndo huyo.
Mbona hukumeza P2?
Mbona hukumeza P2 na dem?
Naye mbona alikuwa anajifanya anaweza pull out, ati bebo sijali, mi kitu najua pull out, oh, sijali. Ako hapo, oh, nini, switi bila karatasi ni tamu.
So ungemeza tu P2 na unajua mimi nakuwa na shida.
Oh, ati taste this sweet without the paper, you see it, eh? It's so sweet. The real sweetness is when it's naked, it's not when covered, eh? And then ako hapo, I know how to pull out. Skill gani, brother? Hmm? Hapo hivyo mnakazanga haga, kumbe hata anatetemeka miguu, amekaza haga, ameshindwa kurudisha haga nyuma.
Si unajua
Unajua
akikam abaki hivi.
ako ati ama muscle pull imemshika.
Kwanza kuna kitu mbaya kama we ni boys, eh?
Are you serious, people? Eh?
We ni boys alafu kulani na demu wa rindi. As in, si demu wa rindi anapea rindi, ni demu anakuanga your friend amongst you. Alafu kibahati mbaya upate chance ukahit na huku perform vizuri. Hiyo story anakujanga anaambia squad yote. Anaambia wasee venye nini yako iko ndogo, huwezi hujui.
Kwanza mara ya kwanza nikampatia shot ya kwanza within even less than 20 seconds aliingiza tu hivi akimwaga, Alafu tena tukaamua, let me, maybe it's because alikuwa excited kunionja, let me nimpatie round two, si ndio?
Hiyo ni mental illness.
Unampea round two, hey!
Lakini mademu mnaweza toanisha maboy saa zingine.
Sijui maso aya, sasa sijui maybe tuseme muscle pull imeshika huyo boy, eh? Hug ndo huyo amekaza haga anang'ang'ana, lakini nini, poop, kuna tu kale kafishi, eh? Kuna tu kale kasamaki kanapitanga tu, si ndio? And then ndo hiyo imeblanda mde, imeblanda dem. So dem ako na stress, ndio? Amekuja kwenyu ameona, hey, kufisha, hey, yeah.
Man, ulimi mzito.
Ni mbaya. Kuficha, hiding this thing inakuwa too much to her, si unaona?
Hiyo tunaitanga tongue ache.
So anakuja anatuuliza sisi tuko hapo hivyo, unaangalia, you have to weigh the options hapa hivi, okay? Yes, udecide ukeep mtoi, una support ya the spouse, ndio? Jamaa ameamua ui
Na mzazi pia akushagua ni lima.
Ye na steeplechase, ye na steeplechase wako hivi, wanaweza steeplechase na dem karembo.
Na unapatanga saa hizo huo dem anapitia shida ni dem supu.
Oh, but sasa unaangalia mtu huyu anakuja in this health nini wa so unajua unapatanga utapata two people there in that group.
Anakuwa msupu sana. Yellow damsel.
Kuna wale watasema, oh, nini, every child come with a plate, anakuja na sahani yake, oh, sijui nini, weka tu tutajua namna, eka alafu ujue namna na wase. Oh, alafu kuna watu wanakuambia reality, eh? We tell you the reality. Wazazi wako, they are struggling, wewe mwenyewe una struggle. Bila hiyo senti mzazi wako anang'ang'ana kutafuta, you have nothing. Umeangalia bei ya Pampers ni ngapi? Are you going to use only one Pampers with that baby?
Lakini hiyo
No, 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 no. A lot of things.
time nguo inavuliwanga ufikiriangi struggling msi.
Sasa si ndo nakwambia, si you men mnajuanga. You people, you say women we have nini, we have tongues hizi za Eve.
Ufikiriangi struggling. Hiyo time hata maombi ya mzazi.
We have nini, persuasive tongues. You people mumejiona.
Hiyo time unavua manguo hata maombi ya mzazi ni kuombea ya kusucceed.
Yaani mwanaume anakuambia I'll give you the world na unaamini.
Hiyo time huwa haifiki. Eh? Akili inakuanga blocked.
Uko hapo umeingia tu box, oh my God, the world is mine. Ah, stop it.
Temperatures zinakuanga above 36 degrees Celsius.
Hapo fikiriangi na akili tena mse.
Ah, hapana. Wewe unafikiria tu when you will finish, time utafika climax.
Unafikiria na huko chini. Eh?
By the way, did you know that a pig inakanga climax for 1 hour?
Na uki That's a random.
Bana. Hiyo time unasikianga wakati ishaisha unabaki hivi ati unasikia msee amekwama hivi. Sasa pig inakaanga hivyo 1 hour.
Umeona pig ikihave intercourse?
Mbaya sana.
Same, si tuko na nguruwe kwetu.
Inakaanga.
Na venye ikwangi na nono ni kakonde tu but karefu kana satisfy.
Lakini unajua wewe binadamu huwezi kaa 1 hour juu heart rate yako haiwezi manage. Hiyo stuff inachukua energy mbaya.
Anyways, coming back to mental, that's how unaona unapata option mbili. Si unaona hapo hivyo?
Ni kumeza rat and rat.
So at least umeamua hapa hivi you weigh your options. Ujue hapa hivi ukiendelea hii pia unaangalia situation yako. Nikiamua kukeep mtoi, situation yangu ita improve kweli? Stress itaendelea kunitandika, nishangae natoa wapi pesa za nini, na nikiamua kueliminate hii kitu.
Ueliminate mtoi. So unawakumbuka hata mama Justin Bieber aliambiwanga atoe na hakutoa. Akabaki nayo.
Sasa si hiyo ilikuwa kesi ingine.
Sasa unaona mtoto amekuwa successful.
Sasa ama ufikirie we ni Justin Bieber.
Mtoto wako anaweza kuwa Justin Bieber, unaweka tu.
But let me tell you, from that conversation, hiyo dem atatoka hapo hivyo at least akiwa na an option.
Unaona, ako amepatiwa options kadhaa na ni yeye ndo atakaa chini adecide, na yenye ata decide, I tell you for sure she will be at peace going on with it. That's how it is.
Tuseme sahi the younger generation, zile mental issues wanapitia saizi ni kama gani?
Hey, pesa.
Pesa.
Hoi, mi nakanga hivi na, unajua tunakanga hivi as comrades even in university, you're just asking yourself, if right now you call your father ama your mother or you call just a parent mwenye anakuprovidea, umpatie hiyo pesa anakupatia per month, per week, umwambie mama ama baba, shika hii pesa, ebu survive, mi niende nyumbani, niende nitafute hiyo pesa, fanyaje, we survive na hiyo pesa tu shule, si ndio? You have expenses, unga imeisha, si ndio? Una nini, una nini, yani a lot is happening, una wifi, maybe unatumia data.
Hiyo bayo tunaongelea student mwenye ako campus.
Mse, hiyo pesa inaweza isha na 2 days. Hiyo pesa inaweza isha na 2 days na unajua huwezi piga simu home uanze kuexplainiana, oh, I bought, nilibuy unga, nikabuy nini, nikabuy bundles, unaona?
Unatafuta mbabazi.
Mbabas, me I'm usually afraid, I don't know, I'm afraid.
Sponsor. Unajua babazi siku hizi, babazi ni tam, si mtu.
Unasikia unafuata wababas Kilimani, unarudi ukiwa
Hata mwanamke anaweza kuwa babazi. Ni tam. Unaruka kwa trench.
unaruka.
Unaruka kwa trench juu ya peer pressure.
Basi hizi, hey brother, ai, like, but wacha nikwambie, hiyo ni another thing yenye inafanya.
Juu ya peer pressure.
By the way, that's how wababas wanakulia hii kitu sana, because hiyo peer pressure, them nini, hiyo ukikaa hivi without you having enough flow of money and you're not getting any ideas of how to earn money and you're not getting any side hustle, inaleta hiyo hata, you know what, mi nategemea mabwana za watu sasa.
Unaendia mbabazi hapa anakubuyia nyama kote huko, alafu anakuambia joe rumu.
Rehe room.
Joe rumu.
Sasa twende kwa room.
Ingia kwa room, vidole nono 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 hapo, mzee mzee hapo.
Eh? Oh. Oh.
Hizo unaenda kushika shika shika nazo, alafu kesho utoke na 30K.
Like, so hiyo vitu yenye msee unaamua ufanye ndo in order to maybe the things that hata we mwenyewe inaweza kudisgust, but you decide, you know what, for my peace of mind mi nitaifanya, because without that uko hapo umeanza, you are thinking, oh my God, alafu hiyo time una do, gas inaisha, unaangalia hivi hata ile kaunga kadogo iko hakuna, chumvi imeisha, unashangaa literally what's up with my life on that again.
Eh, umeyan?
So unaanza kufikiria sana again, huwezi sumbua watu home because they are going through the same.
Hiyo pressure inakuwa alafu kwanza sahii hata niko sure our graduates wanapitia pressure ingine mbaya, hii yenye kazi hakuna anywhere.
Ai, ai, ai.
Alafu kila mtu anafungua biashara.
Na venye una celebrate after your graduation, congratulations, eh? Hapo hivyo ni wiki mzima ama mwezi mzima ni mapicha za nini, za graduation, si ndio?
Ah ah. Kucelebrate graduation inakuwa you live the moment.
Yeah, but sasa you live the moment knowing what you are going nini next to.
Unapiga hiyo sherehe.
Sahii naangalianga hivi, I look, mi naangalianga hivi mastatus za mabeshte yangu wenye wamegraduate, unaona tu sahii ukinisalimia na kutumia CV.
Unapiga tu hiyo sherehe ukijua asubuhi utaamka, wewe ni kibarua unatafuta.
Hey, job hunting sijui nini. Labor Day na kazi yenye iko hii Kenya, sijui nisherekee kazi ya kutafuta kazi Labor Day. Oh, nini nini.
Wewe nikaa unaona economy ni 3.5 ndio wako million ndio wako formal sector, au ndio wanalipa NSSF au ndio wanalipa NHIF, tax yetu yote tujengea barabara, unalipa affordable housing.
Like unalipa affordable housing yenye uyuko uketi, uyupewi.
Ule na hiyo affordable housing hiyo yenye tunasema ati nilikuwa naona Twitter some guy had a clever idea while he was sleeping.
Ah.
Yeah? Akaamua, I'll decide look for some friends, ask them for 20,000. Then those 20,000 I'll use them to build houses. Then those houses I'll sell them to people, to other people. Then those friends of mine will once again continue removing 20,000, but I'll not sell them the house at a cheaper price. I'll sell them the house the same price as those people who have not contributed.
Mnaona it is the irony in that statement. That's why I love X. I was telling nani, our friend here, mbona napenda X. It's just, people are realistic. Like literally, you have a land, I bring wewe nikulete, ucontribute nijenge nyumba hapo, niuze, si ndio? Napata pesa. Alafu nikwambie, si unaona nimeuza hii, kuja tena unisaidie nijenge ingine. Lakini sasa ukiniambia unataka nyumba, nafanya nini? Nakwambia, ah, nyumba iko, nunua na bei ni the same na mwenye alinunua ile ya kwanza.
Hizi manyumba ni ma-MP wananunua nunua nunua tu hapa, ndio wanakuja kukuzia bei ingine crazy. Unapata nyumba iko huko Githokinju, Githikinju ama Githokinju huko hivyo. Muthokinju.
Mothokijo.
MP ashanunua nyumba hiyo, nyumba yenye unafaa kununua na Kaa kitu kama 3 million. Eh? 3 million, alafu anakuja kukodishia nyumba kadogo kamejifinya ati 25. 25 nikae kwa nyumba yenye hata nikisimama hivi nishajaza nyumba. Ukinyamba hivi bell ina ring. Hiyo nyumba ina gani bwana? Ni kama kuishi bedsitter. Unajua bedsitter, watu wanaishi bedsitter by there hawafai kuswitch positions. Kuswitch positions ni ya watu wanakaa two bedroom, one bedroom.
Unajua bedsitter unasimamanga hivi kwa kona moja. You see all your net worth. I used to stay with another girl.
No, what's in your house is not your net worth, by the way.
I used to stay with another girl, nilienda kukaa kwake. Sasa tukaamua, you know what, let me just be your roommate. And then the only thing I owned are my clothes. Sasa, like literally the house, hata sikuwa na bag.
Na bag yenye umezipack ndani.
Wewe unasema nini?
Hey, uliama.
Bag nilipelekanga home, alafu sikurudi naye. Manguo za sahii nikataa kunini, ilikuwa hiyo time nikataa kuhama na maybe niende nibuy zile afro bags. Unajua hizo Abuja bags hizo. Ende nibuy hizo. So unasimama hivi kwa nyumba, alafu mwingine akuja. So mwingine kukuja ili to cut cost ya rent sasa, 'cause you know Ngara it's expensive. So uko hapo hivyo yeye anasema mi nikiangalia net worth yangu at least niko na laundry basket na niko na suitcase zangu.
Haikuku affect mentally.
So sahi right now, at least I have things bana. I have a couch, I have something, I have things at least I can call my own. But that time unasimama hivi kwa nyumba mpaka mwenyewe Mungu wangu unajiuliza, guy.
So in short, kitu inasumbua tu students saizi ni when to get money for the next food they'll eat.
Hi.
Hiyo ndio kinasumbua student campus.
Want to get, yani, let me tell you something. In campus, unaona sahii shule ingekuanga, let me tell you something.
Basic things, food, cloth.
If campus could have been just like high school providing food, like you have breakfast, you have lunch, and you have dinner free of charge without paying, because even in hostels you have to pay food, they don't allow you to cook. So lazima hata mess lazima ulipe. Kama ingekuanga tu hiyo by hii time unajua guys, go panga your line there na mabakuli zenu, wenye hamna do mfanye nini, mpatiwe chakula. Hiyo ingekuwa fiti sana.
Most guys cook.
Ainge nini inaitwaje, ainge sort the problem of not having money, but ingesaidia, because most of this mental wellness in nini health in comrades, it's about money for food, for keeping themselves. Unaona hiyo upkeep, just for upkeep, maintaining yourself. Uko hapo unaona maboys wanasema, unaona sasa, let me say, like for boys you don't like telling you, hampendi kujieleza kwa wengine. Unlike us girls, mi naweza ambia mse, "Hey, mi sina do leo, hey, guys, niko njaa but sina do." Anasema, "Ah, kuja twende tutachanga, you buy a food you eat, si ndio? Ama kuja ukule yetu, tutakula yenye iko." But you guys sasa uko zile za, "Ah, mi siwezi, mi niko sawa, nyiendeni tu," si ndio? Unaambia hawa wasee waende, hawa wanaenda wanakula, wewe unabaki hapo. Msee, minyoo zinakutandika. Like you are very hungry.
Minyoo ndo zinakula tu hizo mate unameza.
Mpaka man, Mpaka unakunywa maji, ile maji yenye inaingia unasikia baridi juu tumbo iko empty. Si kama itandikwa na hiyo type of njaa. Unaonja maji, tumbo ni baridi.
Ah, mi bado sijapitia hiyo shida.
Unasikia venye maji inateremka kutoka.
Ushakaa njaa mahali unasikia maji inaanza kuonja maziwa.
Hey, njaa. Aki kuna watu tumetandikwa na njaa. There are people tumepitia.
Unaanza kuona maji ni kama ni protein.
Kuna watu wengine hapa tukapita tukaongelea stori zetu, mnaweza tufungulia, tunaweza fungua podcast ingine tu ya kulia. But I'm telling you, mental sasa the only thing we can do is, as friends, try and make your other friends comfortable to be speaking next to nini around you, to be telling you things. Sometimes even it's not nini, it's not a must you help them by money or anything, but hiyo kuwasikiza, just lending them a ear is what they need most. Ni kitu iko.
Sasa juu umewambia hivyo, mbona ukiwa na shida uniambiangi?
Lamech, wifi yangu ni next week. Sina do.
That's all, that's all for today. Peace.
Nasikia, sina do ya wifi By the way, niko serious.
See you next time. Bye bye.
Aki, wifi wadau usimwambie mse.
Bye bye bye.
Wifi yangu next week.
Bye bye bye.
Oh, hata nashinda kuamka.
Bye bye bye. Bye bye.
Mse analipia wifi.
Sitaki kulipia watu madeni hapo mimi. Kama ni wifi,